Naam, katika pitapita za kwangu kwa kiduchu tu pale, kafika katika maeneo kadha wa kadha, mpendwa msikilizaji, na niruhusu nianzie katika eneo la kule Bisil, inaitwa Ibisil, nama ni Bisil kule Kajiado, ambapo basi kuna kidosho mmoja wa hapa alijuta jamaa mmoja aliyejifanya kumpenda alipomfyonza kama kupe na kumtema baada ya kupoteza ajira. Yani kuna watu wa ajabu. Yani huyu mwanaume alienda tu akajifanya kwa huyu dada na jifanya mimi kabisa siwezi maisha haya bila wewe ya kabisa hayana ladha. Hakuna. Alafu kumbe jamaa alikuwa ananyonya. Unajua watu wamezoea kwamba wale wa gold digger ni kina dada. Huyu ni mwanaume akajifanya akadig kwake pesa vizuri, na baada ya kumaliza dada akafika mahali mpaka akafutwa kazi. Alipofutwa kazi, jamaa akakanyaga kiguu na njia akaishia. Really man. Haya, alifanyika wapi? Kule Kajiado, Bisil kule. Nakwambia wanadamu aina hiyo hatari sana. Vile vile pia nilipotoka kule nikavuka mpaka kule Kivaywa kule Lugari, ambapo basi kunasemekana kuna demu mmoja alizubaa baada ya kugundua kwamba kipochi alichokuwa ameiba kilikuwa hakina senti. Yani wewe unaenda kama mwizi, unaenda unapora mtu, unatumia ujanja wote, akili yako yote, na baada ya kupora akagundua kwamba umeng'ang'ana, umeiba, umejificha, umetoroka, umekimbia. Alafu baada ya kujificha mahali unaangalia kwenye kipochi chenyewe unagundua hamna hela. Yaani unafanya kazi ya bure. Ai, okay. Na iwe funzo kwake na wenye tabia kama hiyo kuibaiba. Haya, nikasema basi achana hayo ni kule Busia. Nikavuka mpaka wapi? Mpaka eneo la Nang'oma kule Busia. Nang'oma kule Busia, yasemekana mwanadada mmoja wa hapa alijipata pabaya mumewe alipomgombeza vikali. Kisa na maana eti amemchinjia dada yake jogoo. Amechinjia dada yake jogoo. Yaani wadada hawana haki ya mali kwa nyumba, kwa boma, hayasemi kitu. Haya, nikatoka kule nikasema wacha niachane na hayo. Haya, nikavuka mpaka eneo la kule ambapo basi anasema kuna kioja wazazi wakitishia kulani binti yao anayetaka elimu. Ni kule wapi? Tharaka Nithi. Yaani Tharaka Nithi kuna wazazi ambao wamejiunga na dhehebu moja ambao basi walikuwa wanaitwaje? Kuna dhehebu moja ambalo basi hawaamini katika kwenda kanisa, katika mambo ya masomo. Kwa hivyo binti yao yafaa aende katika chuo kikuu kuendeleza masomo. Na wazazi wakasema kwamba ukienda katika chuo kikuu, ukikubali kwenda kule, tunakulaani. Sisi tena tunakana, wewe si mtoto wetu. Yaani wazazi wakatae mtoto kisa na maana ameenda kusoma. Haya, wengine wakilazimisha watoto kwenda kusoma, wewe unalaani mtoto wako kwa sababu ameenda kusoma. Na ni wapi? Hapa Tharaka Nithi tu. Haya. Semi kitu. Ndio mambo basi, ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Semeza nami basi. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click your subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, alafu chini kuna sehemu ya write a comment, andika comment yako pale, alafu copy the link and share, nipe thumbs up. Kwa hivyo make sure umesubscribe, alafu click notification bell, itakuwa vyema zaidi. Acha tumalizie hapa. Haya, bila shaka basi mpendwa msikilizaji, naona muda unami kupata kuendelea zaidi bana, kwa ajili ya muda basi niruhusu kwa kumalizia tu hapa. Naona kuna huyu asema mimi niko na wasiwasi cause my son aliniuliza kama mauaji ni haya ni tutaoa kweli, nilikosa jibu. Tuombee sana vijana. Anasema nasi taoa kweli, vijana anauliza pale. Haya, kwenye viji kuna wanandoa sielewi cause wanaishi pamoja but kila mtu ako na vitu zake na mwenzake hana ruhusa kutumia, sio poa. Helen huyo bado anaongezea pale. Naam, labda kwa kumalizia tu kwa ajili ya muda, naona basi muda wangu ndio huwa ni wasonga kweli. Nashukuru sana kwa na team Facebook, team Twitter, team SMS na wote pale. Mungu azidi kuwatenda wema. Nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nanyi. Na katika kule kumalizia tu, niweze kusema hivi. Naam, mengi yamenenwa kuhusiana na vijana kujiingiza kwa uhusiano, na anapoona mwingine pia nataka kumtema, kumwacha, anasema hapana, ni heri basi usiwepo, mtu asifaidike kivyovyote na kadhalika. Kwa hivyo basi inakuwa ni mambo ya uhusiano. Kuna mmoja hapa akawa amesema polisi wa kike nao wako na waume wangapi na mbona hajashikwa, inachukua muda gani kushikwa? Okay, Helen huyu bado leo ameamua kuzirusha pale sana. Asante Helen, ubarikiwe sana. Naam. Kuna mengi yamenenwa pale ambapo basi kwanza kabisa vijana kujiingiza kwa mapenzi mapema. Please ngoja mpaka the right time ifike, maana hilo ndio pia jambo lingine ambalo linaharibu. Kwa hivyo basi tusubiri mpaka wakati ufike, maana unapojiingiza pale, ukienda shuleni huendi kusoma masomo kwanza, soma kwa bidii, utaoa, utaolewa baadaye, vitu vingine baadaye. Naam, vile vile pia peer pressure, Watu wanafika mahali wanajiingiza kwa dawa za kulevya na kadhalika kwa sababu ya marafiki na kadhalika. Na vile vile pia kuna jambo moja ambalo kidogo pia hatukuweza kuliangazia kwa sana. Of course drugs na kadhalika, bad groups, tamaa ya pesa, dada unajifanya ama ndugu unajifanya unapenda dada fulani na kadhalika, kama vile tulisikia pale pia kwenye Pitapita za kwangu. Lakini kuna jambo moja ambalo nahisi labda nimalizie kwalo, kwamba kuna watu ambao wana hii tabia, wazazi, ambapo basi tunafika mahali ambapo tukipeleka mtoto, ukipeleka mtoto wako university, ukimpeleka college, wherever umempeleka, unajua kwamba umemaliza, unamdump huko. We dump our kids in schools. You don't know. Huyu mtoto pesa ambazo ulimpatia hazitoshei hostel, pesa ambazo ulimpatia kulipa hostel, I mean, pesa ambazo ulimpatia hazitoshei chakula ama hazitoshei fare. Una expect ana survive aje? Na si kwamba anafanya kazi, ameenda kule kusoma. Kwa hivyo inabidi anafika mahali anatafuta masponsa na kadhalika, na akishafikia pale akitafuta masponsa, kikiumana wanapigana risasi na kuuana na kupigana kudungana visu, tunaanza kuwalaumu. Kwa hivyo wakati mwingine wazazi, don't dump your kids. Taka kujua anaendeleaje, hali yake kiafya ndio, na vile vile kifedha ndio. Si vizuri tuwapatie pesa nyingi pia tuwa spoil, lakini pia pata kujua the basics amezipata, pahala pa kulala ama kuishi na chakula na mavazi anayo. Akipata kushughulikiwa hivyo na umelipa karo ya shule, well and good, lakini usimdump tu. Kuna mmoja ndugu yangu Felix alisema wakati mmoja alikutana na mmoja wakati shule chuo kikuu cha Nairobi walipofunga baada ya maandamano kidogo na kadhalika. Kuna mwanafunzi mmoja ambaye aliletwa na wazazi wakamwacha pale bus station, wakamwambia aende tafuta shule. Hata kujua penye shule iko, ilibidi achukue mtu wa mkokoteni ambebe mizigo ndiye ampeleke kwa shule. So huyo mtoto hata ajui Nairobi town kuna kaje, hata ajui kurudi bus station ni wapi. Alafu shule imefungwa, yafaa rudi nyumbani na kwao ni Turkana kule. Simu wazazi hawana. Sasa anashindwa, je, ata communicate aje, ataenda wapi? You see such. Kwa hivyo si vema tuwaombee, lakini pia kama wazazi tujukumike. VMM, tupatane hapo kesho tukiendelea zaidi. Mungu akutende wema. Muda usio kwa mrefu mahubiri kutoka Calvary Chapel, alafu baada pale kunaye ndugu yangu Benson Mwanza atakuwa anakuja na kipindi cha Mixed Flavors, alafu Caspin Oresi atajaja hapa mida saa 10 kwenye Mavuno. God bless you, have a wonderful time.
Wima Creator.
Naam, nashukuru sana kwa wewe basi ambaye umezidi kwa pamoja nami. Mungu akutende wema katika yote. Najua Mungu wetu ni mwaminifu, na wewe ambaye basi unazidi kutegea pale, hakikisha kwamba kama mzazi umejukumika vilivyo. Na kando na hayo, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, kwa hivyo click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, then baada pale weka comment yako hapa, lipi limekubamba zaidi, semezana nami pale kuhusiana na hizo pitapita za kwangu, na baada ya pale copy the link and share, copy the link and share, semezana nasi. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Nimesema hivi, subscribe, click notification bell, weka comment yako, copy the link and share, nipe thumbs up. Thumbs up inamaanisha like. Kwa hivyo make sure umesubscribe, eh? Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Victor Mandala kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu. Nawapenda sana. Bye bye and God bless you. Shalom.